Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Temeke TV popote ulipo, nikukaribishe katika kipindi cha Temeke Yetu ambapo huwa tunakuletea habari mbalimbali zinazojiri katika manispaa ya Temeke. Utakuwa nami Priska Kikoti. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Suleiman Jaffo amefanya ziara ya kukagua ujenzi wa kituo cha afya kinachojengwa katika kata ya Buza pamoja na kufanya ukaguzi wa ujenzi wa soko linalojengwa katika kata ya Makangarawe, manispaa ya Temeke. Ambapo kupitia ziara hiyo Mheshimiwa Jaffo aliridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa miradi hiyo na kuipongeza manispaa ya Temeke kwa kuendelea kufanya vizuri katika utekelezaji wa miradi wanayopewa na kuwataka waendelee kusimamia miradi hiyo ili ifikapo mwishoni mwa mwezi Mei mwaka huu miradi hiyo iwe imekamilika.
Mimi jana nilikuwa Kijichi. Naomba niwaambie DC, jana mimi nilikuwa wapi? Kijichi. Nilikuwa nazungukia barabara za Kijichi kule. Kule nimeridhika sana, kazi ni nzuri. Sawa? Nimeridhika sana, kazi ni nzuri. Na kwa sababu huku tunatumia fedha nyingi huu mradi, nataka tupate mradi wenye ubora wa hali ya juu. Haya maeneo haya, hii barabara hii, wengine leo wanaona singine mara kwanza wanapita. Ukija huko nyuma zamani kulikuwa hakuna barabara kama hii hapa. Lakini kuna barabara pale unaona Dovi hapa. Kuna barabara mimi inatoka pale inaenda inapita pale. Nimeona magreda inapita pale. Ile barabara ukiangalia ilikuwa hali ni mbaya. Niwapongeze. Leo hii katika haraka haraka naona kwamba kazi inaenda vizuri. Nimeridhika na ujenzi wa kituo cha afya. Nimeridhika na hii soko letu hii. Hapa nimeridhika. Na mimi nataka makusudi nije kuona. Hapa nimeridhika. Lakini nataka DC na timu yako yote njooni mtembelee hii miradi. Sawa? Hii miradi kila wakati fanyeni visit. Hii miradi ni mikubwa, miradi ina thamani kubwa sana. Na wananchi hapa ikiwezekana wajue kuna kitu gani kinachoendelea. Najua kwamba wakati wa ubuaji wa mradi wao walishiriki, lakini lazima wajue kwamba walioshiriki mawazo yao ndio haya yanafanyaje yanaendelea. Lakini kubwa ni wapongeze Temeke, nyinyi mnaenda vizuri. Kwa ujumla Temeke mnaenda vizuri. Miradi yenu yote Mbagala Kuu, kienda Kijichi, huku kote mnaenda vizuri. Kikubwa endeleeni kusimamia hii miradi mpaka dakika ya mwisho. Lakini ninachotaka mwishoni mwa mwezi wa 5, nataka ile kituo cha afya cha Buza kiwe kimekamilika, jambo la kwanza. Lakini vile vile sijajua deadline ya hapa si lini, mpaka lini kazi?
Na hapa pia target yetu ni hiyo hiyo end of May ya.
Mwezi wa 5. End of May nataka mkamilishe. Wakati tunaenda katika bunge la budget, nataka nije na kamati ya bunge huku nije kuwatembeza. Waje kuona kazi kubwa ambao wanaifanya kuisimamia serikali. Na sisi jukumu letu kuhakikisha miradi inaenda vizuri. Lengo langu nilisema DC, nataka Watanzania ambao walisafiri mwaka 2010 kwenda nje ya nchi, watakaporudi, ambao mwingine alikuwa anaishi hapa Makangarawe, anaishi Buza, atakaporudi lazima tumshike mkono kumwelekeza huu ndio mtaa uliokuwa unaishi mwanzo. Hiyo ndio target yangu. Hiyo ndio target yangu, sio kitu chochote. Nataka hii Dar es Salaam ibadilike. Na mimi nimesema nyinyi manispaa mpambane, Temeke, Kinondoni, Ilala, mshindane katika ujenzi wa miradi bora. Lakini mpaka sasa naona Temeke mko vizuri zaidi. Mko vizuri zaidi. Endeleeni na spirit hiyo, kwa sababu lengo letu ni kulibadilisha kabisa jiji la Dar es Salaam. Likifika 2020 jiji hili liwe jiji tofauti. Watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kwenda soko katika soko zuri, akute soko zuri. Alikuwa hana uwezo wa kusafiri vizuri, asafiri katika barabara nzuri. Na niwaombe, utapofika stage ya kuweka taa hizi barabara, kuna maeneo mengine ambapo kuna malalamiko, lakini sio miradi hii. Kuna malalamiko maeneo mengine, kuna taa zingine zikiwaka mpaka asubuhi haziwezi kuwaka mpaka asubuhi. Mshauri wetu, I know you are doing the best job in Tanzania. Make sure that all the road lights, you have to make it as you did around the Twangoma Bridge. Yeah. Ukienda kule Twangoma usiku, juzi nilipita pale Twangoma usiku saa 7 usiku. Nilipita Twangoma usiku saa 7 usiku. Lengo langu sio nilipita kwa kupenda. Lengo langu nilipita kuangalia taa zilizofungwa zinawaka. Maana inaweza ikawaka taa kutoka saa 2 usiku mpaka saa 5 usiku taa imefanyaje? Zimezimika. Ile barabara tumeitengeneza vizuri sana na tumefunga taa nzuri sana. Lakini unaweza kukuta sasa ukipita saa 8 saa 9 taa haziwaki. Kwa hiyo jana DC nilikuwa nimepita pale saa 7 usiku jana. Wakati natoka Rufiji huko na Kibiti, nimepita saa 7 usiku pale kwa ajili ya kwenda kuangalia kama taa zile zinafanyaje, zinawaka. Kwa hiyo hakikisheni hii miradi yote mnajenga katika ubora. Tunatumia fedha nyingi, shilingi bilioni 600 na ngapi? Na 60, ni fedha nyingi sana. Nataka mimi jukumu hili alinipa Mheshimiwa Rais kipindi hichi.
Alichonipa Mheshimiwa Rais. Nataka nikiondoka niseme Mheshimiwa Rais umenipa jukumu, nimelitekeleza. Na Watanzania waone kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kubadilisha nchi hii kwa ujumla wake. Kwa hiyo niwashukuru sana ninyi watu wa Temeke, mmefanya kazi nzuri sana, hongereni. DC endelea kusimamia hivyo hivyo, wataalamu endeleeni kusimamia hivyo hivyo, hizi kazi ziende nini? Ziende vizuri.
Akimshukuru Waziri wa TAMISEMI kwa ujio wake, Mheshimiwa Felix Lyaniva, mkuu wa wilaya Temeke, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa nipongeze pongezi na kweli tumeshikamana, mshikamano wetu unatufikisha hapa. Hatujaachana na wataalamu na ofisi ya DC tutakwenda pamoja. La pili, maagizo haya ya kutembelea mara kwa mara, maagizo tumepokea na nitahakikisha kwamba mimi na wataalamu wangu tunashinda site, tunafanya hivi. Lakini mheshimiwa, nina ombi moja. Ombi langu, kuna ule mkopo ambao tulikuwa tunakopa kwa tunauelewa ule, saidie tusukume tupate zile hela. Sasa tunakwenda wilaya, kuna mkopo ambao tulikopa masiba zingine tayari serikali imeshawalipia, sisi haijatulipia. Naomba nisaidie zile, nifanye kuja ofisini kwako kufanya nikasema hili, nisaidie kusukuma ile hela tuzipate, ili angalau tuiokoe manispaa.
Mna suffocate.
Na suffocate sana. Naomba zile hela kama ungeweza ukatusukumia hazina mkuu atusitishie. Sisi ndio tusitishie tu deni, tusilipe deni. Si lazima tupe hela. Hapana. Deni usitishie, tusiendelee kulipa. Endelee kulipa serikali. Utakuwa umetuokoa sana. Maana kila kota bilioni 1.2 ni kubwa sana.
1.2.
Kwa manispaa. Sasa angalau atusitie deni tu. Hizi hela ili ziendelee kufanyia shughuli zingine.
Sawa.
Naomba sana.
Basi kwa sababu inahusiana na Wizara ya Fedha, mimi ngoja nilichukue tu, tuendelee kulisukuma kwa sababu liko katika process ya kulisukuma, ngoja nichukue tu.
Ndiyo. Sawa.
Sawa? Sitaki kutoa ahadi kwamba naenda kuna nini, isipokuwa naenda kulifanyia kwa sababu nalijua na katibu mkuu wangu Mzee Yombe alikuwa akifuatilia sababu ndio ngoja nichukue kwa ajili ya kwenda kulifanyia kazi.
Asante sana.
Basi mimi niwapongeze sana jamani. Fanyeni kazi, nendeni hivi jamani, nchi ya kwetu hii lazima tuibadilishe sisi wenyewe. Yaani ukiangalia hapa, naomba niwaambie haya mazingira ya huku ni mazingira magumu. Sio, umeelewa eh? Haya ni mazingira nini? Magumu, tuweze kuyaboresha. Wanaofahamu hii barabara ya kuja huku, sawa? Wale ambao wenyeji wanafahamu, sijui injinia unafahamu hii barabara.
Naifahamu.
Zamani mtu anapanda gari pale wapi? Polisi, kituo kidogo cha polisi. Anataka aende Buza, lakini mwingine anaambiwa gari inaishia wapi? Dovya. Hali ni mbaya.
Mbaya sana.
Leo hii hata ukitoka hapa Dovya, unataka ukate hapo uende pale Machimbo mwisho kule. Sawa? Ambao nimeona pale tayari kuna magreda yanafanyaje? Yanarekebisha.
Ndio.
Huku lazima tuwasaidie wananchi waweze kupitika vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze, hii kazi ni nzuri. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri. Endeleeni sana hivi hivi. Basi mimi ninashukuru kwa kupata upako huu wa hapa Temeke. Maana hamjanitia hasira asubuhi asubuhi. Mngenitia hasira asubuhi asubuhi, mtoto wa wenzenu mngenizeesha bila sababu.
Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada. Kwa taarifa mbalimbali unaweza ukatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii. Katika Facebook tunapatikana kwa Temeke Manispaa, bila kusahau katika tovuti yetu andika www.temekemc.go.tz. Lakini kama ulipitwa na kipindi hiki unaweza ukatupata kupitia YouTube channel yetu andika TMC TV. Langu jina Priska Kikoti. Kwaheri.